Naitwa Zainabu Singa, nakaa kitongoji ya Mbwadi. Nimekuja kuandikisha nzuri na nafasi ya kuchagua kiongozi.
Mimi naitwa Martha Rajabu Swago, nimejiandikisha kwenye kitabu cha mpiga kura.
Kwa kweli zoezi liko vizuri, watu tumehamasika sana, kina mama kwa ajili ya kuandika majina, kina baba wote tumehamasika, tumeandika kwenye daftari la kupiga kura. Tutapiga kura, tutachagua wenye viti wetu, maisha yataendelea, maendeleo oye!
Naitwa Michael John Gwimile, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa na ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa wilaya ya Kilosa. Napenda kuongea na wananchi wa wilaya ya Kilosa na Tanzania kwa ujumla kutoa tathmini ndogo ya zoezi letu la uandikishaji ambalo limefanyika kwa muda wa siku 10 ndani ya wilaya yetu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kiujumla tunamshukuru Mungu sana kwamba mwitikio wa wananchi kwenye zoezi la kujiandikisha umekuwa mzuri, na ningependa niwapongeze wananchi wote wa wilaya ya Kilosa kwa kuweza kutumia haki yao ya kimsingi ya kujiandikisha ndani ya hizi siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ili kuweza kupata haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa ifikapo tarehe 27 Novemba mwaka huu. Wakati wa hili zoezi tulivyoanza, tulikutana na changamoto chache ndogo ndogo, lakini ambazo ni za muhimu kuzifanyia kazi kwa sisi viongozi, na natambua kwamba inawezekana maeneo mengine ya Tanzania nayo pia kulikuwa kuna changamoto kama hizi. Kwa mfano, kuna tatizo kubwa ambalo tulikutana nalo la wananchi kuchanganya kati ya daftari hili la wakazi ambalo linatumika kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na lile daftari la kudumu la wapiga kura ambalo haswa linatumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani ule ambao unahusu madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Sasa kimsingi ni kwamba kuna wananchi ambao tayari wana vitambulisho pia vya kupiga kura. Kwa walikuwa tulipokuwa tumeanza zoezi hili walidhani kuwa na vile vitambulisho kunatosha kwa wao kushiriki uchaguzi huu wa mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana uchaguzi wa kuchagua wenye viti wa vijiji, wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo changamoto kama hii sisi kwa upande wetu tulipambana nayo kwa kujitahidi kutoa elimu. Tulipita, wataalamu wetu wamepita sehemu mbalimbali, tulikuwa tuna PA system ya wataalamu ambao walikuwa wanafafanua haya mambo. Sisi wenyewe viongozi tulikuwa tunaenda kwa wananchi huko kuongea nao. Kwa jinsi ambavyo zoezi la kujiandikisha lilivyokuwa linakwenda, ndivyo ambavyo elimu hii ilikuwa inaenda kwa wananchi na matokeo chanya yakawa yanapatikana. Kwa mpaka tunafunga mwisho wa zoezi letu hili tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, tulifanikiwa kwa wilaya ya Kilosa kuandikisha asilimia 92.6 ya wale wananchi wote ambao tulikuwa tumekadiria kwa eneo letu tunaweza tukawaandikisha.
Kwa jina naitwa Limini Mtembwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka kunifikisha mwaka huu wa uchaguzi. Nimepata furaha sana kujiandikisha.
Na Laurent Mkwanji, nipo hapa mtaa wa Uhindini, nimeshajiandikisha kwenye daftari la makazi.
Jina naitwa Teresia Pius Karoli, natokea kata ya Mkwatani. Mimi tayari nimeshajiandikisha.
Kwa majina naitwa Hassani Abdi Kiwanga, natokea kitongoji cha Idili, kata Kisanga, nimeshajiandikisha.
Wito wangu kwa wananchi wenzangu wa Kilosa ni kwamba kujiandikisha ni jambo moja. Jambo la msingi na kubwa zaidi ni kujitokeza siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kutumia haki yao hiyo ya msingi kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi wao. Hawa viongozi ni kama ambavyo tumekuwa tukipita huko maeneo yao tunajaribu kuwaelimisha, ni kwamba mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji ni mtu ambaye tunaishi naye siku zote, na kwa miaka 5 ijayo ni mtu ambaye atahusika kwenye maamuzi mengi yanayohusu maisha yetu ya kila siku ya kimaendeleo na mambo mengine. Kwa ni muhimu sana kila mtu akaona umuhimu wa kuamka siku hiyo ya tarehe 27 kutoka kwenda kuchagua mtu ambaye anadhani anafaa kushika hizi nafasi. Na kwa wale ambao wanajiona wana sifa, wasisite kuamka kuchukua fomu kwenye vyama vyao na kuhakikisha wanakamilisha utaratibu mzima wa zoezi la kuchukua fomu za uteuzi. Kwa mfano, kwa ratiba ambayo tuko nayo kwa sasa ni kwamba kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 1 Novemba 2024, hicho ni kipindi cha watu kuchukua fomu za uteuzi wa hizi nafasi ambazo tunazizungumzia hapa. Kwa na shauri wale wanaojiona wana sifa wasisite kuchukua fomu na kutumia muda huu kujipanga kugombea hizi nafasi, ili wananchi wale wapate uwanda mpana wa kuchagua hawa viongozi, ili kuanzia mwaka huu mpaka hii miaka 5 ijayo tupate viongozi kwenye maeneo yetu, vijiji na vitongoji watakaosaidia kusukuma gurudumu hili la maendeleo. Tunajua nchi yetu imepiga hatua sana, imekuwa na miradi mingi, lakini tunahitaji viongozi makini watakaoendelea kusimamia miradi iliyopo na watakaokuwa wabunifu kuleta miradi mingine ili kuchochea maendeleo kwenye nchi yetu. Naomba niwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kilosa kwa mwamko walioonyesha kwa kipindi cha uandikishaji. Najua saa hizi tuko kwenye kipindi cha kuhakiki majina yetu, tuyahakiki. Kwenye changamoto hai mapingamizi, sisi tuko tayari kuyapokea, kuyafanyia kazi, tukamilishe utaratibu wa siku 7 wa kuhakiki, then tuendelee na mazoezi mengine ili zoezi letu hili la kidemokrasia la kuchagua viongozi likamilike salama, tupate viongozi sahihi wa kusukuma maendeleo ya wilaya yetu.